Wote hawa ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walioshikishwa JKT. Karibu.
Uzalishaji mali kwetu ndio kipaumbele, ulezi na maadili na usalama wa taifa letu. Uzalishaji mali kwetu ndio kipaumbele, ulezi na maadili na usalama wa taifa letu. Ndege Bichi tunayo, Zunzuli tunayo, Ndekali tunayo, kwa maendeleo ya wanajamii.
Ale sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
oh sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
ati sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
oh sisi.
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
Ah, kwetu si ni furaha hakuna kara.
Karibuni Mbweni kwetu we.
Ah, kwetu si ni furaha hakuna kara.
Karibuni JKT.
Ah, kwetu si ni furaha hakuna kara.
Karibuni Mbweni kwetu we.
Ah, kwetu si ni furaha hakuna kara.
Karibuni JKT.
Mzigo mzito kuja kunitua, wendo sweet my love, wendo sweet my love, oh mina wewe, oh mina wewe,
Paka kufa
oh baby,
paka kufa
oh sweetie baby.
paka kufa.
Tunayo faraja kubwa sana kuwaalika kwenye eneo letu la Mbweni JKT, especially kwenye ukumbi wetu wa mikutano hapa Ndege Beach JKT Club. Kwa majina naitwa Luteni Kanali Javan Bwai, ni kamanda kikosi Mbweni JKT. Kubwa tulilowaitia ni bendi yetu ya Mbweni JKT Jazz. Asubuhi ya leo imeweza kuiachia kuupload albamu yake ya kwanza kwenye muziki wetu wa dance. Albamu yenye nyimbo 6 tulizotengeneza audio na video. Albamu inayoenda kwa jina la Wazee wa Jodari. Bendi yetu ilianzishwa mwezi Aprili mwaka 2021. Leo hii 25 tumeweza kuachia albamu yetu ya kwanza yenye nyimbo 6. Kwenye tunzi ya hizo nyimbo tumeweza kugusa mambo mbalimbali katika jamii yetu. Tunajua Tanzania ni nchi yenye mikoa takribani makabila takribani 120. Kwa hiyo kwenye hiyo albamu tuna wimbo wetu unaoitwa Utamaduni Wetu. Mle ndani tumeweza kuweka vionjo na midundo ya baadhi ya makabila ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Lakini vile vile kwenye hiyo albamu tumeweza kuelezea mambo yaliyofanywa na yanayoendelea kufanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mle ndani tumeweza kuangalia namna alivyoweza kuchochea ukuaji mkubwa wa uchumi. Mle ndani tumeweza kuangalia namna alivyoweza kuimarisha mahusiano. Kwenye hizo nyimbo tumeweza kuangalia namna mama alivyoweza kusapoti kwenye michezo. Kwa hiyo tumeona kupitia tunzi za nyimbo tunaweza kuyaeleza mazuri yaliyofanywa. Kwa hiyo mwanamuziki anaburudika kimudundo kwa kupata muziki, lakini vile vile kuna message inapatikana. Huo wimbo unaitwa Mama Samia, nao tunao. Lakini vile vile tumeweza, bendi ni ya jeshi, na mwaka jana tulikuwa tunatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Nayo kupitia sanaa tumeweza kutunga nyimbo inayoeleza mazuri yanayopatikana yaliyofanywa na jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania toka zile harakati za ukombozi, lakini tukaenda mpaka Ile vita ya Kagera, lakini vile vile tukajaribu kuangalia namna tunavyoshiriki kwenye operesheni mbalimbali za ndani na nje ya nchi, namna tulivyoweza kujenga ukuta kule Mererani, tulivyoweza kujenga Ikulu Dodoma. Kupitia tasnia ya muziki tumeweza kuielezea jeshi letu ni nini kimefanya, ni kitu gani kimefanywa na jeshi letu katika iko kipindi toka kuasisiwa kwake mpaka sasa. Kwenye hiyo albamu tumeweza kutunga wimbo ambao unazungumzia pesa. Pesa tunaiangalia kama ni ukiitumia vizuri inaweza kukuletea heshima, ukiitumia vibaya pesa vile vile inaweza ikakudhalilisha. Lakini kupitia wimbo ulioko kwenye albamu yetu tumeelezea mazuri na changamoto zinazoweza kupatikana kwenye pesa kama haitatumika vizuri. Mimi na Wewe ni aina nyingine ya wimbo ambao tumeweka kwenye hiyo albamu yetu. Ni wimbo unaozungumzia mapenzi na tunaona karaha ya mapenzi kwenye jamii zetu za Tanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, katika hiyo albamu yetu tumeweza kukielezea kikosi chenyewe nini kinafanya kwa kupitia bendi yake. Huo wimbo unaitwa Mbweni JKT Jazz, ambapo humo ndani tumeelezea shughuli mbalimbali tulizonazo. Ili eneo tulilonalo ni hoteli ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na kikosi, lakini vile vile tuna bustani ya wanyamapori, tuna kiwanda cha uzalishaji matofali, kiwanda cha vitafunwa, vitu kama hivyo tumeelezea. Kwetu sisi tunajiona kama faraja, kama watu wa muziki, kuweza kutoa album yenye nyimbo 6, video pamoja na audio. Tumeweza kuwashirikisha wataalamu waliobobea ndani ya nchi katika kututengenezea. Producer wetu ni Erasto Machine kwa upande wa audio, lakini video tumeweza kutumia studio ya Kwetu Studio chini ya bwana director Travel au Msafiri anaitwa. Hao ni wataalamu tunawajua hapa nchini. Kwa kushirikiana nao tumeweza kutoa hiyo albamu yetu ya audio pamoja na video. Sasa nini sisi tuliona tuwaite kwanza kutumia digital platform ili tuweze kuwataarifu wadau pamoja na mashabiki wa muziki wa dance. Mashabiki na wadau wa muziki wa dance kupitia digital platform wajue nini tumefanya, na baada ya hapa next week tutaanza kufanya media tour kwa kuielezea kwa kinaga ubaga hiyo albamu. Tutahakikisha tunatembelea vyombo vyote vya habari ambavyo vina advocate mambo ya burudani. Lengo ni kuhakikisha kama wadau na wapenzi wa mziki wanapata albamu yetu na kuona nini haswa Mbweni JKT Jazz wameweza kukiandaa. So far digital platform tunazozitumia ni YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Lakini Boomplay pamoja na Audiomack ni vitu ambavyo tutavisisitiza. Vyote hivyo ni kuhakikisha mlaji, mpenzi, mshabiki wa mziki anapata vionjo tulivyoviandaa ndani ya hiyo album.
Jamani, mimi naitwa Mr. Jackson, ni mtangazaji wa mziki wa dance kutokea EFM Radio. Pia kwenye bendi hii mimi ni balozi au wanaweza nini watoto wa mjini wanasema chawa wa bendi. Maana siku hizi ukiweka kiprofessional kidogo inakataa. Chawa wa bendi. Kimasoko tunasema ni balozi wa bendi ambaye na hii bendi hii nakwenda kuitambulisha mtaani na kutoa hofu wananchi au raia kuona kwamba bendi hizi za jeshi haziwezi kufanya kazi na raia. Kwa kuwatoa hofu hiyo kwamba mimi ambaye ni raia lakini pia ni balozi wa hii bendi na ndio mtu ambaye najaribu kuipeleka hii bendi kwenye maeneo ambayo wapo raia, hususani sehemu tunajua bendi nyingi zinapiga kwenye maeneo ya baa.
Na sehemu mbalimbali za burudani tunajaribu kuwaunganisha wasiogope kwamba kwa sababu ni bendi ya jeshi labda hawawezi kuifikia. Kwa hiyo kazi yangu najaribu sana kuwafikia hawa watu wanaohitaji bendi, pengine wakaona bendi hizi za jeshi hususan Mbweni JKT hauwezi kuipata. Bendi inapatikana na tushafanya nayo kazi kwenye maeneo mbalimbali ya burudani. Lakini kikubwa ambacho bendi hii, kwa nini mimi niko hapa, ni bendi ambayo inafanya vitu ambavyo tunavitaka sokoni. Sisi tupo kwenye soko, tuna vitu ambavyo tunavitaka sokoni. Kwa maana bendi hii ina waimbaji ambao wanaimba kopi. Hapa kuna watu wanaimba nyimbo za Michael Jackson, unaweza kusema Michael Jackson akafufuka hapa. Kuna mtu hapa anaimba wimbo Ariana hapa, unaweza ukashtuka hapa. Inapigwa taarabu hapa, sio mchezo. Kwa hiyo wanachanganya muziki wote, na maana ndio kwamba ndio vitu vinavyotakiwa huko mtaani. Zinapigwa bongo flava hapa, unaweza ukaona Zuchu yuko ndani, kama uko nje unasikia sauti. Kwa hiyo yote hii ni kwamba usio kusema hii bendi hii nikaichukua inakuja kunipigia tu nyimbo za jeshi au nyimbo za siasa. Hapana. Zinapigwa kopi, zinapigwa nyimbo za bendi na zinapigwa sebene. Na kingine hapa kuna madansa hatari. Piga mapande yale ya kidansa yale hatari ya zamani ya kina Lilian Internet hapa walikuja kufundisha hapa, wananyumbulika hatari. Sio kasema hapa watakuja kuimba tu, hapana. Ndio bendi inaongoza kuwa na madansa wazuri tena wadogo wadogo. Naomba mnielewe hilo neno, wazuri alafu wadogo wadogo. Ukienda kwenye bendi nyingi hizi ambazo tuko nazo huku mtaani, sisemi vibaya, ila wengi utakuta wale wale wa dansa wa zamani ambao tumeshawazoea. Ukimkuta kwenye bendi hii, kesho yupo kwenye bendi hii. Yaani tayari, yani wale wale utakutana nao. Lakini ukija kwenye bendi hii unakutana na watoto ambao hujawahi waona kwenye bendi yoyote. Wameanzia hapa, wamekulia hapa, naamini watamalizia hapa. Kwa sababu kama ulivyomsikia mkuu, kumtoa mtu hapa sio kazi ndogo. Kama ambavyo unaona timu za mpira za jeshi, kumtoa mchezaji wa timu ya jeshi kwenda kule, nikimaliza kule mimi naenda wapi? Anaona bora abaki hapa. Kwa hiyo niwatoe hofu jamani, kwa wale ambao mnahitaji bendi ya Mbweni JKT ina burudani ya kutosha. Mbweni JKT Jazz kuna burudani za kutosha. Lakini sio kama haitoshi, kama unataka kuja kuiona ambayo ndo maskani yao, ndo nyumbani kwao hapa Mbweni JKT huku Dege Beach ambapo wanapiga kila Jumamosi. Huku utakuja utakutana na bahari, utakutana na wanyama, utakutana na sehemu ya hoteli nzuri ya kulala. Kwa hiyo unaweza ukaja Jumamosi huku ukaondoka Jumapili saa 6 mchana, na huku ukilala hoteli hapa hawagongi saa 4, kwa sababu unajua jana ulikuwa kwenye bendi wewe umekula vitu, saa 6 wanakuachia ndio uende zako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na angependa wanahabari mkitoka hapa msitoke hivi hivi, na nyie muwe watalii, mkachukue zoo kidogo pale, muoneshe vyumba kwamba watu wakifika hapa inakuaje, na nyie muwe watalii leo. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema kwamba jamani, mukaribie kwenye Mbweni JKT Jazz na muende kwenye YouTube yao muangalie vitu walivyoviachia, na muje Jumamosi hapa kila Jumamosi muone namna wanavyofanya. Na uko na eneo lako na baa yako na harusi yako, wapigie simu, watakuja, hawana shida, na gharama zao za kawaida tu, usiogope kwa kawaida tu ya Kitanzania kama unavyochukua bendi zingine.
Nauliza ni nani aliyafanya haya? Nauliza kwa nini aliyatenda haya, mpaka kupoteza amani ya moyo wangu. Nilokula nao na kucheka nao siwaoni, mupenzi naye kaniacha gizani. Mama nalia hospitalini, watoto wangu nao hawapo shule, kisa wewewe, kisa wewewe.
Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri mnafanya, ujenzi wa reli ya kisasa, uchumi wa viwanda, maendeleo bora, miundombinu safi, kazi zaendelea.
Maendeleo bora, miundombinu safi, kazi zaendelea. Mmeimarisha ulinzi nchini, mipaka yetu bado salama. Mmeimarisha ulinzi nchini, mipaka yetu bado salama. Na pia jeshi linashiriki ulinzi wa amani kwa nchi Msumbiji, Kongo na hata Lebanoni. Na pia jeshi lilipigana vita ya Kagera. Operesheni Chaka za Uganda tulishinda. Mama Hongera hongera sana
Kwako nimeshafika wendo sweetie my love. Kwako nimeshafika wendo sweetie my love. Ale nipe nipe mpaka watu washangae. Ale nipe nipe mpaka watu wapagawe. Kwa penzi nalonipa sitamani mwingine we. Kwa baridi mama unanipa joto kwenye joto unanipepea. Mzigo mzito kuja kunitua. Wendo sweetie my love, wendo sweetie my love. Oh, mina wewe, oh, mina wewe,
Paka kufa
oh baby,
paka kufa
oh sweetie baby.
paka kufa.
Ale sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
oh sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
ati sisi,
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
oh sisi.
Vijana wa Mbweni, wazee wa Jodari.
Kwetu si ni furaha hakuna karaha.
Karibuni Mbweni kwetu
Kwetu si ni furaha hakuna karaha.
Karibuni JKT.
Kwetu si ni furaha hakuna karaha.
Karibuni Mbweni kwetu
Kwetu si ni furaha hakuna karaha.
Karibuni JKT.
Wote hawa ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walioshikishwa JKT. Karibu.
Naitwa Private Gerard Mohamed Juma, naimba wimbo wa Mbweni Jazz. Uzalishaji mali kwetu ndio kipaumbele, ulezi na maadili na usalama wa taifa letu. Uzalishaji mali kwetu ndio kipaumbele, ulezi na maadili na usalama wa taifa letu. Ndege bichi tunayo, zunzuli tunayo, ndekali tunayo, kwa maendeleo ya wanajamii.
Asanteni, asanteni.